Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye channel yetu, na wewe kama ni wa mpya hapa kwenye channel yetu, ni kuombe tu subscribe ili upate taarifa zetu punde tutakazozirusha hapo kwenye YouTube channel. Na hapa tuko na baba ambaye alikuwa ni mwandalizi wa tamasha hii na alijumuika pamoja na mkewe, na tutaweza kumuuliza kuhusiana na mambo ambayo alipata magumu kabla hawajaweza kuwezesha hii concert, kwa maana imeweza kuwezeshwa leo, na tutaweza kujua ni changamoto gani ambayo alipitia kuhusiana na kuwezesha hichi ambacho aliweza kudeliver kwa watu leo. Jambo jambo.
Asante bwana, jambo sana bwana journalista. Cha kwanza kabisa kufuatana na changamoto tulizozipata zilikuwa za tabaka tatu. Tabaka ya kwanza kabisa imekuwa kutafuta namna ya kupata pesa za kualika waalikwa.
Ndio, kabla tujaenda mbali zaidi, tunataka tujue majina yako.
Majina yangu mimi ni Laurent Hamisi Apata, nilikuwa mwenyekiti wa zamani wa MM Mbembe Mbondo hapa USA, ndio wananiita bwana former president Laurent Hamisi Apata wise man.
Ndio. Former president. Okay.
Na hivi sasa wananiita Anwa Ababondo.
Okay, tunataka tujue kwanza maana umesema wise man. Maana ya wise man najua ni mtu mkweli, right?
Maana ya wise man wanaita katika lugha ya Kifaransa wanaita mage d'Orient, katika lugha ya Kiswahili wanaita majusi.
Ni mtu wa busara, yeah.
Lakini katika lugha za hekima ni mtu mwenye amezaliwa na hekima, kama vile Solomon tunaweza muita naye wise man, kama wale wa mijumbe watatu walioona nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo, wale nao waliwaita wa wise men, ni watu wa hekima, na njoo ile jina wamenipa, nimelipata kwa neema ya Mungu Bwana.
Okay. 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 Yeah. Vizuri sana. Kwa hiyo kuna lingine ambalo ulisema hapo ambalo kwa sasa wananiita.
Kwa sasa hivi bwana wananiita Anwa Ababondo, maana yake the tongue of Mbondo, maana yake ulimi wa Mbondo, maana yake msemaji wa Wabondo.
Okay. Vizuri sana. Okay.
Ndio hiyo wanasema lugha ya mama na baba, wanasema Anwa Ababondo, wise man.
Vizuri sana. Tunataka tuongelee zaidi sana ambacho kimetuleta hapa ni concert ya ambayo mlikuwa mmeandaa pamoja na mkewe ambaye ni Mama Angelani, na tuambie kitu ambacho kwanza nafikiri kabla ya kitu kutoka mlikaa chumbani huko mkakiongelea nyinyi wawili kuhusiana na kuandaa concert.
Yes. Yeah.
Ilikuwaje kwanza mama kukufata kama mume na kukuambia kwamba nina wazo kama hili?
Mama Angelani ambapo ni Evangelist Angelani Sanganino alipata maono.
Ndio.
Maana yake uimbaji wake ni uimbaji wa kuitwa na Mungu. Alikuwa siku nyingi tu hakuimba kwaya, lakini alikuwa katika maono, Mungu akamuita. Alikuwa anatumika fasi moja wanaita Goodwill, na akasikia sauti inamwambia, Angelani, njoo uniimbie. Na hiyo sauti njoo inamsaidia. Kwa siku ya leo ana albumu zaidi ya 6.
Kabla hatujaenda mbali zaidi, umesema kwamba alikuwa anatumika Goodwill na akasikia sauti ya Mungu kumwambia kwamba Angelani njoo uniimbie. Unaweza kukumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ni miaka sasa inaenda mu miaka 4 sasa tangu aanze kazi ya uimbaji.
Okay.
Ana maspeciality yake 3 au 4 ambapo hata mimi siwezi kushuhudia kama ni ya akili zake, lakini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ana kwanza kitu moja kipawa kenye Mungu anampatia katika wito wake ni ile akili na busara ya kuunda wimbo au ya kupanga wimbo wake.
Ndio.
Ukiona Mama Angelani, Mama Evangelist International Angelani Sanganino, hata huku kwenye anakutana huko Afrika, ndio maana tunamuita international kwa sababu anapitia Tanzania, anapitia Burundi, anapitia Congo, anahubiri huku Marekani, anaandaa hivi mwaka kesho ni gani, ikiwezekana Mungu akitutajia baraka tunaenda Israel.
Ndio. Okay.
Sisi mimi na yeye tutakuwa Israel.
Okay.
Tunaweza enda na mtoto mmoja au wawili, lakini tunaenda kuangalia kaburi ya Yesu Israel huko Bethlehem kwenye Yesu amezaliwa.
Vizuri sana.
Sasa ndio maana tunamuita international evangelist.
Maana atahubiri dunia mzima.
Vizuri sana.
Ana marafiki wake kwa leo mwenye anapenda sana kuwa waimbaji ni huyo dada bana mwita iko pale Tanzania pale,
Pale kuna Christina Shusho.
Christina Shusho of course. Kwa sababu Christina Shusho wakati mke wangu alianza kuimba aliona baraka tena katika maono wanakutana na Christina Shusho. Sasa Christina Shusho akamwambia, mama, wewe ni mwimbaji wa kimataifa, njoo nikubariki kwenye ndoto.
Okay.
Kisha akaona Bahati Bukuku anamkimbia.
Oh.
Sasa hiyo ndoto mimi naitangaza kwa sababu mke wangu ameniambia hayo, na inawezekana ameshaisahau, lakini ameniambia, bwana, angalia kile nimeona katika maono, ule mama nani Christina Shusho amenibariki katika nyimbo za Injili.
Ndio. Za Injili.
Na ile talent zake tatu, ya kwanza kabisa ni ile kupanga wimbo. Anapanga wimbo kwa hekima yake. Kama hii wimbo yenye inabeba hii albamu ya leo, Babondo tule babekala. Hiyo neno tu babondo tule babekala, bakwacha mwene ombe bale babekala. Hiyo tu ndio nimeisha wahi kuongeza mnyimbo zake 35 ameisha imba. Lakini zingine zote ni baraka kutoka kwa Mungu.
Vizuri sana.
Anaimba wimbo kama Tobe Emo, Emo Imakala.
Ndio.
Anaimba wimbo kama Siku ya Hukumu, siku itakayokuja. Anaimba huu wimbo wenye unapendwa na watu pia, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Okay.
Labda ni yeye mwenyewe akiwepo utasikia gisa anaanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Hata mahubiri yangu ya leo nikizani nimegusia hapo hapo.
Yeah.
Sasa Mama Angelani wakati anapoimba Bwana, mimi naona kabisa baraka za Mungu. Hata mimi nacheza najiacha kama Daudi.
Ni kweli kabisa, yeah.
Unaona bwana, najiachia kama Daudi kwa sababu tunaheshimu Mungu na familia yote tunapenda kabisa tuheshimu Mungu.
Vizuri sana.
Hata watoto tunawafunza, hata wa binti tunawaambia kukaa ndani ya Yesu ndio mna uzima wa milele.
Vizuri sana. Nimependa hiyo ambayo umesema kwamba ni hata kwenye Biblia, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yes, Amosi naye amezungumza hivi kwa nabii wa Mungu.
Na ndio, na ndo maana na hicho ambacho nakisema ni baraka tele ambayo umeipata, na sio kila mzazi ambaye anabarikiwa kupata watoto ambao wanapenda kumtumikia Mungu.
Asante sana.
Ni wachache sana. Hilo ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu kukupendelea zaidi. Hiyo.
Bwana journalist, anaweza kusema kama sio kwamba Mungu anatupendelea sisi tu, kwa sababu uimbaji wetu unaokoa.
Ndio.
Unaona, tuna amatiki ya kuimba ya kusema mtu akisikia wimbo na asikie uwepo wa Roho Mtakatifu na uguse ndani.
Unamgusa kabisa ya.
Kama hii wimbo wa hapo mwanzo kwako neno inaonyesha vipi Petro alimujibu Yesu.
Vizuri sana.
Wakati Yesu alimuuliza Petro, wewe unaniita nani? Petro aliona kile kilicho ndani ya Yesu, na ndio vile nyimbo za Mama Angelani zinagusa watu. Unaona, zinagusa watu, zinagusa watu, zinagusa watu, na watu wanakuja kwa Yesu.
Ndio.
Hapo sisi tunakuwa tunasema ni baraka kubwa, hata wawili wakiokoka bado.
Vizuri sana. Vizuri. Malengo yako kwa Mama Angelani ni malengo gani ambayo unataka Mama Angelani ayafikie ama ayaoneshe kwa watu? Kwa maana umesema Mama Christina Shusho ambaye aliweza kumbariki kwamba anaweza kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mnaandaa nyimbo ambazo mnaweza mkaimba naye ama hamjafikiria kabisa kufanya collab naye?
Mwaka huu tutakuwa kwenye conference za Ubembe huku tumezaliwa Congo DRC. Na wazia mimi leo ndio nitanunua tiketi ya kwenda huko Afrika.
Okay.
Na wazia nitasimama pale Tanzania ili nimuone Mama Christina, nimuonyeshe maono ya mwenzake.
Ndio.
Unaona, kwa sababu ule ni dada yangu pia.
Kwa hiyo ndio washawahi kuongea kuhusiana na uimbaji wake?
Bado mimi kuongea naye, lakini naona kuliko tuongee kwenye simu, napenda tuongelee macho kwa macho na nipate kumuonyesha gisi baraka zimetoka fasi moja au nyingine kutokea kwake.
Ndio. Mshawahi kukutana nyuma huko?
Yeye ni dada yangu, namjua naye tangu ujana wake. Alikuwa pale kambini Nyarugusu na alikuwa hata akashuka pale Dar es Salaam na akaanza kuimba. Vile vile nyimbo zake nazo zina upako na nakuaga natamani waimbe pamoja na mke wangu.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mke wako hapa kwenye BNK TV?
Mke wangu tu tuna siri moja ambapo ni maombi.
Ndio.
Sisi na yeye tunamwamini Mungu na tunamwogopa Mungu, na ndio maana tunaweka hata kipawa mbele au changamoto yetu ni we know God. We know God ni word yenye tunakuwa tunasema, hata huyu akifanya mwenzake vibaya anasema, hey, man, don't try again because we know God.
Okay.
Don't try again that because we know God. Na hiyo maneno inatusaidia sana kupata changamoto kabisa za kiroho na hata kuendeleza na nyimbo.
Okay. Ndio. Okay, swali la mwisho ambalo ninataka nikuulize. Nyinyi na Mama Angelani mmefanikiwa ama kubahatika watoto wangapi?
Tuna watoto wengi, eh? Tuna watoto wengi. Tuna watoto wengi sana. Tuna watoto wengi wa kutosha kabisa, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza ameolewa huku Chicago, Pendeza Hamisi. Nina mtoto wa pili Holiness Hamisi. Nina mtoto wa tatu ni yule kijana mwenye alikuwa DJ leo, Jane Hamisi, Hartman ndio jina yake ingine ya utoto.
Okay.
Kuna Moses Dereconfort, na kuna Deborah ni mwimbaji, kuna Rosa Sunday, kuna huyo Zawadi, na kuna George Washington second Samuel, na kuna huyu mwingine kabisa wa mwisho mwisho wa kifunga tumbo yangu au ya mama evangelist, ni huyu anamuita La Volonte de Dieu.
Umesema kifunga mimba, hamjafikiria?
Maana yake unajua bana, mambo ya kuzaa ni mambo ya hatari, siri nyingi zinapitika pale.
Ndio ne.
Wakati mke wangu alipofika hapa Marekani, akapata tatizo ya kwanza na ya pili ya uzazi, lakini tulimwambia Mungu, tulimwambia Bwana, mbona hii haijawahi kutokea katika maisha yetu? Sasa moja kwa moja tukasikia roho inasema tumuombe Mungu ili atusaidie tupate mtoto. Ndio huyu mtoto Samuel. Maana yake Samuel ni mtoto wa maombi, na ndio mtoto kijana wa kwanza tumezaa.
Okay.
Sasa Mungu, mimi nina imani ya kwamba ukimzaa mtoto Samuel, maana yake hautazaa tena. Ni kama mtoto wa Ana na Elikana. Unaona?
Okay.
Sasa wakati tulipozaa huyu mtoto, mimi binafsi sikuwa na matumaini kama tutapata mtoto mwingine, lakini kwa bahati ya Mungu nikamwona huyu mwingine anatokea, nikasema huyu sasa ni mapenzi ya Mungu katika lugha ya Kiswahili.
Okay.
C'est ça qu'on appelle en français la volonté de Dieu.
Okay. Vizuri sana. Nikuombe kitu cha mwisho alafu tufunge kipindi.
Asante.
Gani cha mwisho ambacho unataka kuambia?
Oh, kitu changu cha mwisho kabisa, ndugu yangu journalist, tumpende Mungu, kwa sababu katika mapenzi ya kumpenda Mungu muna hekima, muna vitu vya thamani vyote unaweza kuvipata. Sasa hii inaonyesha huyu mwenye amenisalimia pale ni mchungaji wangu wa kanisa. Sasa ni gani mimi tumpende Mungu kwa roho yetu yote, tumpende na Mungu anatusaidia.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Asante.
Nikushukuru kwa muda wako.
Na mimi nakushukuru Bwana.
Tulikuwa na former president ambaye alikuwa anatueleza kuhusiana na mama ambaye alitufanya sisi kuwa hapa na ameweza kutuambia mambo mengi kabisa. Nikushukuru sana wewe.